Ihefu dhidi ya Yanga, mchezo ambao umepigwa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Mchezo huo umetamatika kwa Yanga kupata ushindi wa bao 1-0. Extra time, yeah. Dakika 90 zimetamatika, zile 30 zile Yanga anapata bao kupitia kwa Aziz Ki. Assist inatoka miguuni mwa Pacome Zouzoua. Ibra, mchezo jana umetamatika. Najua hili jambo uliona mapema sana, ukasema unampa nafasi kubwa Yanga kutinga hatua ya fainali, lakini pia nafasi kubwa zaidi ya kutoa kikombe hiki. Yanga anaenda kukutana na Azam ambaye hivi karibuni walipokutana Yanga alipoteza kwenye mchezo wa ligi. Hivi karibuni Yanga amekuwa na mwenendo mzuri, Azam pia vivyo hivyo amekuwa na mwenendo mzuri. Timu hizi zinapokutana tunaonaga kunakuwa na jihadi kweli kweli. Kwanza tuangazie mchezo wa nusu fainali jana, afu tupie jicho mchezo wa fainali utakuwa vipi.
Mchezo wa nusu fainali jana, Dar es Salaam Young Africans wanapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya IF. Ilikuwa ni mechi nzuri kweli kweli, mechi ambayo kila mmoja alikuwa anatamani mpira uendelee kuchezwa. Dakika 90 zinamalizika kulingana na utaratibu na kanuni za michuano, mnaongeza dakika 30, baadaye mnaenda penalty, lakini Dar es Salaam Young Africans waliweza kumaliza mchezo kabla ya kuelekea kwenye dakika 30 za nyongeza. Ukiangalia kabla ya kwenda kwenye penalty waliongeza dakika 30. Ukiangalia mechi ilivyoanza, kwanza eneo la kuchezea pitch binafsi haikuwa nzuri sana wala mbaya sana. Kuna baadhi ya maeneo ambayo ulikuwa unaona kabisa timu ina delay kuweza kupiga pasi, timu ina delay kwenye baadhi ya matukio muhimu. Hasa ukiangalia Dar es Salaam Young Africans kiuchezaji wake unafahamika kwa kiasi kikubwa ni timu ambayo inapiga pasi fupi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ambayo moja kwa moja pichi ikiwa haina quality, hizo pasi zinawezekana zikawa haziendi kwa usahihi kwa asilimia kubwa na kuweza kuipelekea timu iweze kutafuta mtindo mwingine wa upigaji wa pasi. Unaweza ukaona hata jana matumizi ya pasi ndefu yalikuwa ni makubwa kuliko matumizi ya pasi fupi. Unawapongeza sana IF namna ambavyo waliingia na intensity, namna gani ambavyo waliingia wakiwa wanahitaji mechi kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana jana ulikuwa unaona kuna matukio ya wachezaji kupata majeraha hapa na pale, wachezaji kuanguka sana uwanjani. Mudasli anapata kadi ya njano, Khalid Aucho umemwona ameanguka zaidi ya mara moja uwanjani. Mechi ilitawaliwa na nguvu, na hiyo unaiona IF iliwaachia Dar es Salaam Young Africans eneo moja tu la kucheza, eneo la build up. Lakini wakati Dar es Salaam Young Africans wanafunga goli, anapiga V Pacome. Angalia wachezaji wa IF kwenye mstari wa ulinzi walivyokuwa wamejipanga. Aziz Ki analisivu mpira akiwa yuko peke yake. Lile goli alilofunga Aziz Ki kama ingekuwa ni dakika ya 10, kwa namna ambavyo IF walikuwa wameshaingia na intensity ya ukabaji, moja kwa moja ile mianya yote walikuwa wanaweza kuiziba, lakini muda ulivyozidi kwenda ndo hapo unaona wachezaji wamechoka na Dar es Salaam Young Africans wanafunga goli moja pekee linawapeleka mpaka fainali ambao wataenda kukutana na Azam. Mimi niweze kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans back to back. Ni timu pekee ambayo inaweza ikashinda mataji yote ya ndani ambayo tayari kuna system ya kucheza kama ligi. Wanashinda michuano ya CRDB Federation Cup, wameshashinda NBC Premier League. Yanga ni timu ambayo ina ubora mkubwa sana ukilinganisha na timu ambazo wamekuwa wakikutana nazo na timu ambazo zinazoshiriki ligi mbalimbali kwa hapa Tanzania. Namna gani ambavyo wachezaji wanajitoa kwa timu yao ni kitu kikubwa sana, lakini mashabiki, uongozi wa timu wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo hiki kinachopatikana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ni mpango mkakati wa kuelekea mafanikio, ni mpango mkakati wa kuona namna gani ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kudominate na kutawala ligi. Unaangalia CRDB pamoja na NBC. Shida mojawapo niliyokuja kuiona, itabidi watu ambao wanasimamia soka waweze kuwa wanaangalia namna gani ya kupeleka michezo ya nusu fainali mpaka michezo ya fainali. Unajua mabadiliko ya soka yanakuja na kutathmini na kuthamini afya ya mchezaji. Hatukatai kila mkoa unaweza ukawa unapelekewa hiyo michuano, lakini tujaribu kuangalia kama mkoa unapelekewa mechi ya nusu fainali au fainali kwa ujumla, Wawe wana uwezo wa kutengeneza kiwanja ambacho kitakuwa ni cha kisasa. Hata kwenye ligi tuna viwanja vingi ambavyo ni vibovu, lakini bado hatuwezi tukalizika na mazingira hayo. Lazima tuhakikishe moja kwa moja tunapata mazingira bora kwa wachezaji kupata nafasi nzuri ya kuweza kucheza. Ni moja ya kanuni za FIFA, na ndio maana hata wao kuna baadhi ya viwanja huwa hawaruhusu kabisa kushiriki michuano ya FIFA. Jana unaona namna gani ambavyo kidogo uwanja ulikuwa hauleti ile burudani ambayo watu wengi wameizoea, lakini inaleta tija muda mwingine.